Ni changamoto ya mkandarasi kutokuwa na fedha kwa ajili ya kuweza kufanya mradi huu uweze kukamilika kwa wakati sawa na mkataba. Lakini kama wilaya tumeshakaa naye zaidi ya vikao na sasa tumeshaenda sasa kutekeleza yale matakwa ambayo ni masharti yaliyo kwenye mkataba. Lakini pia ofisi ya mkuu wa wilaya imeendelea kusaidia ili tuweze kufikia mwisho na mradi huu uweze kwenda kwa manufaa ambayo wananchi wanatakiwa wapate. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niwasilishe. Mheshimiwa.
Wanalenga kutukwamisha, lakini hawawezi. Hivi ninavyozungumza na wewe, mkandarasi wa mradi huu yuko Arusha TAKUKURU, anaandikishwa maelezo na analetwa kesho kutwa Alhamisi, tukae naye tuangalie mkataba, lakini pia taratibu za kisheria za kushughulika naye ziendelee, pamoja na mradi mwingine mmoja ambao huko mbele tutakupa taarifa. Baada ya utangulizi wa maneno hayo, naomba sasa nikukaribishe ili uweze kuzungumza nasi.
Yupo kwa mkandarasi huyu.
Yuko wapi mkandarasi? Wewe hizi mbao ni treated?
Hizi mbao ni treated na sababu supplier wetu iko hapa hapa na alizitreat pale pale.
Treated, cheated.
Treated.
Treated.
Yes.
Una uhakika?
Na uhakika supplier yuko hapa na pia tunaweza tukamhoji. Ale supply hizi mbao. Alizitreat hizi wenyewe ziweke pale.
Ah, basi hajatreat, ameweka, si ndio? Kwa sababu treated ni mbao inayoingizwa kwenye tube, inachemshwa, ikitoka inaitwa treated. Lakini kuna zile ambazo ni cheated, you just cheat for somebody. Unaweka kwenye nani dawa, unatoa, unasema nimeshamcheat mteja, si ndio?
Sasa mimi nimenunua kwa supplier na nilimwambia mahitaji yetu ni treated.
Ah, hapana, this is not treated. Treated hata ukiangalia unajua hii treated. Wewe umeshawahi kuonana na mbao treated? Ikishatoka kwa treated inakuwa na rangi hii.
Labda kwa sababu ya local suppliers wetu nadhani wanatumia tu dawa ile na mapipa yale ya kuloweka.
Kwa nini utumie? Kwani ukikoti, si unakoti kwa mbao ambayo ni treated?
Yes, kwa kwamba ni treated.
Sasa kwa nini unaenda kununua mbao ambayo sio treated kwa bei ya treated? Maana yake pia kuna hela yetu imebaki kwenye hizi mbao, si ndio?
Anyway, nadhani nita contact na supplier ambaye supply.
Na sisi consult, sisi tunataka kwa sababu lifespan ya treated na hii mbao ya kawaida ni tofauti, na tunataka kitu ambacho kitaishi. Kwa hiyo maana yake tukubaliane mambo mawili, ama tukukate hela ya mbao ya gap ya treated na hii, ili tutafute dawa itatuzuia wale wadudu na mchwa kula, si ndio? Eh? Ndio, kwa sababu mimi najua treated ziko nyingi. Ukienda Sawa hiyo unapata, ukienda Mafinga ziko nyingi, ukienda Njombe ziko nyingi, na maeneo mengine sijui kama Kawetele bado wanazalisha zile treated hapo Mbeya.
Kubwa, lakini kwa sababu ya nature mradi ulikuwa una fixed budget, kwa hata baadhi ya material 90% imesource kutoka kwa local suppliers wa hapa hapa. Kwa sababu ya fedha pia ya mradi uko limited sana.
Mimi nasema PHP nisema mbao za aina gani?
Nimesema treated.
Treated. Sasa you have to look for treated timber.
Tunaangalia pricing ya kwenye PFQ ambayo imetudirect very very fixed amount. Kwa tumejaribu kusource material
Mkuu wa wilaya utafuatilia hilo na utatupa majibu ya hali halisi.
sawa.
Sawa bwana? Hiyo ni muhimu sana kufuatilia na kujiridhisha.
Sawa,
Lakini la pili, mradi unatakiwa uwe umetukabidhi nini shida?
shida tumekuwa nadhani kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkurugenzi hapo, tulikuwa na changamoto kidogo ya fedha sisi kama kampuni, kama alivyotoa taarifa ya fedha, tumeshalipa milioni 140, tumebaki 130, which ni kama tumelipwa 50% ya mradi, lakini ukiangalia hata stage ya mradi tuko way above 50%.
Wapi?
Kwa hiyo katika finances zetu sisi wenyewe tumekuwa kidogo na changamoto ya fedha, na pia material ndio hivyo tumechelewa kuleta. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kutafuta sources nyingine za kupata fedha, na nadhani mpaka wiki hii tutakuwa tumekamilisha kuleta vifaa vyote, sababu mafundi wote wako site. By next week We 100% sure tutakuwa tumemaliza. Sababu hatua kazi zilizobaki nazo ni chache sana. Ni kazi ya tiles, of which material ya tiles yote yapo store pamoja na cement. Tumebaki na kazi ya bodi na kazi ya rangi. Rangi yenyewe ni ndani tu, sababu ikisha bodi na kwenye misingi kazi inaendelea.
Na la kusema
Mimi sina mabweni, sio kazi lako kidogo. Kule kuna bweni ambalo moja liko chini, lingine hata setup haijafanyika.
Yes, mabweni mkataba tofauti na huu. Mabweni mkataba wake unaenda mpaka mwezi wa 7. Kwa hiyo tumeanza, lakini kwa sababu pia kama nilivyosema awali, miradi hii sisi tulikuwa kwa price ya kwetu sisi kama mkandarasi. Ila tulikuja kwenye negotiation tukaambiwa serikali na fixed amount. Kwa hiyo tukakubaliana kufanya kwenda kwenye fixed amount. Sasa unapokuwa na fixed amount, unajaribu ku minimize cost. Tunajaribu kutumia workforce tuliyokuwa nayo hapa, tumalize hapa, tushift twende pale, twende pale ili kupunguza cost ya kuwa na watu wengi hapa, kuwalisha, kwa nini, kuwalipa na nini. Kwa hiyo tunapomaliza huu, the same workforce ambayo tunayo hapa, tutadedicate kwenye kazi zile na tuna uhakika tutakwenda kwa speed.
wewe umechukua fixed price alafu unaenda kutengenezea mazingira ya kutafuta faida kwenye kuumiza.
Hatutafuti faida kwenye kuumiza. Tunajaribu ku minimize. Kwa maana
Unafikiri serikali ilipiga hesabu kujua kwamba kwa gharama hiyo hili jengo linaishi?
yaani mimi nazungumza kwenye masuala ya labor charge, sizungumza habari ya material. Labor charge wise, tunataka kutumia the same labor force tuliyokuwa nayo hapa kuutilize na majengo yale kule, ili tu save cost katika masuala ya wafanyakazi.
Nadhani mkuu wa wilaya pitia imeisha. Kwa kwanza na hii bao kwa
Alituthibitishia ni treated na alizitreat tukiona. Tunasema tu treatment yake ni local treated. Sio kama leo anaelezea mheshimiwa hapo, wameingia kwenye mashine inachemshwa huku. Local treating wanaofanya wanachukua dawa kwenye madumu, wanazidilute kwenye maji, wanaweka kwenye mapipa, then wanazidip zile mbao. Ndio aina ya treatment wanayofanya huku.
Sijajua kwenye mkataba ilitaka pressure intimidated au ilikuwa ni
Mkataba huu kwa tunaweza tukau cross check kama alivyosema.
Kukamilisha kwa sababu miradi ni mingi. Kwa tulikuwa tunaomba, kwa sababu watoto wameripoti zaidi ya 200 wanaendelea kuripoti, kwa tunaomba hatua za haraka kwa kweli ziweze kuchukuliwa kwa sababu wanafunzi wanaendelea kufika. Kwa tunaomba hatua ambazo umezielekeza mkuu zichukuliwe kwa haraka sana ili watoto wetu waweze kusoma. Na mimi mwenyewe kwa niaba hapa pia wako baadhi ya wananchi tuliwaalika waweze kufika hapa, kwa sababu mkuu, madarasa ambapo hayakamiliki na watoto hawakai huko, sisi ambao ni wawakilishi wao tunapata maswali mengi sana. Kwa tunakushukuru sana pia kwa ujio wako kwa hili jambo, tunaamini litakuwa pushed kwa kiwango kikubwa sana ili watoto wetu waanze kusoma kwenye haya madarasa. Lakini
rasi. Elewana. Tarehe 10 na ngapi? 15. Hatuwezi kuwa tunakaa namna hii. Sasa mkuu wa wilaya waende wapi, wakamatwe, wafanye nini? Sisi tunataka madarasa yakamilike. Wewe ndio governor, wewe ndio top up. Sawa bwana? Kila la heri. Si ndio jamani? Au kuna lingine? Kuna anayetaka tuongeze muda? Wanaosema tuwaongezee muda wanyoshe mkono. Wanaosema tupunguze waonyoshe mkono. Wanaosema tarehe 15 wanyoshe mkono. Ala, basi kama mmeniunga mkono nawashukuru.